Swali jingine muulizaji nasema, imekuwa ni desturi hapa Oman ifikapo Ramadhani ya 14 kuwa na sherehe zinazoitwa Karanga Show. Watoto hupita kwenye majumba wakiimba na kupewa pesa na zawadi nyingine. Pia sherehe hizi hufanyika kwenye malls. Naam, anasema pia sherehe hizi hufanyika kwenye malls kubwa kubwa, kuwajumuisha watu na kupigwa nyimbo na watoto hucheza na kupewa zawadi mbalimbali. Je, kufanya hivi inajuzu? Na nini hukumu ya wazee wenye kuachia watoto wao kwenda sehemu kama hizo au kwenda kwenye majumba tofauti ya watu? Jawabu, suala hili wameulizwa wenye ilmu, na katika fatwa yao wamesema kwamba hii kawaida ya kutoka watoto usiku wa kuamkia tarehe 15 Ramadhani wakipita wakiimba na wakipokea zawadi katika majumba ambayo wanayazungukia ni ada iliyokuwa ni ngeni katika Omani, haikuwepo zama za awali. Imeingia kutokana na kuigwa katika nchi za jirani, baadhi ya nchi za jirani. Na kwa kweli wanasema ada hii si nzuri kwa sababu inawazoesha watoto omba omba, bali ya kwamba wanatoka majumbani usiku na kuzunguka katika majumba ya watu kwa ajili ya kutaraji hizo zawadi. Ni hatari juu yao vile vile. Lakini pamoja na hayo wanasema si kawaida nzuri kwa sababu inawafundisha watoto au inawazoesha hiyo omba omba, na kwa vile haina msingi katika dini yetu, basi maulama wanapendelea ada hii iachwe, isiendelezwe. Na njia nzuri ya kuiacha ni mtu kuzuia watoto wake wasiende kuzunguka wala wasihudhurie hizo sherehe, hususan kama ilivyotajwa katika swali, sherehe hizo zinakuwa ndani yake mna ngoma na nyimbo na mambo mengineyo ambayo hayafai. Kwa hiyo njia nzuri ya kuyaondoa, ikiwa kila mtu atawazuia watoto wake na yeye hatokwenda kuwapeleka watoto huko kuna kusherehe kama hizi, wala hawaruhusu kuzunguka zunguka, basi hatimaye itaondoka wenyewe. Lakini ikiwa kila mtu anaruhusu watoto wake watoke, basi watoto kawaida wanapenda shangwe, wakiwa na wenzao wao wametoka na wao wameshirikiana na wao, basi bila shaka kila mwaka watalipendelea jambo hilo kuliendeleza. Kwa hiyo njia nzuri ya kuliondoa, kila mtu kuzuia watoto wake, kidogo kidogo litaondoka, na wale ambao hawajazuiwa wamekuja hukatazwe kuwapa zawadi. Ni katika kutowaonyesha unyonge wanapokuwa shafika, usiwape kitu. Kwa hivyo kuwapa kitu au umeweka kitu, akitokezea utawapa, hakutokezea basi hapana neno mpaka ada hii itakapoondoka. Wallahu aalam.